Kitengo cha kuzuia magendo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kimefanikiwa kukamata zaidi ya lita 17,000 za mafuta ya dizeli zikiwa zimeingizwa nchini kimagendo kupitia fukwe ya bahari ya Hindi katika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam bila ya kulipiwa ushuru. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni amefika katika eneo hilo la Mbezi Beach akiwa na waandishi wa habari na kukuta madumu takriban 75 yakiwa yamesheheni mafuta. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Kitengo cha kuzuia magendo kutoka Mamlaka Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukamata takribani dumu 75 za mafuta ya diesel, ambapo mkuu wa wilaya anaweka bayana kuhusiana na swala hili.
Mkiangalia mnaona tu kwamba haya mafuta yamepita kwa kutumia bahari, na kwa sababu hapa tuko pembezoni mwa bahari, uthibitisho unaonyesha kabisa yanaingia kwa magendo. Sasa haya mafuta hayajathibitishwa kwanza ubora, tatizo la kwanza. Lakini la pili, yanakwepa kodi, hayajalipa ushuru, na ni mafuta mengi sana. Ukiangalia tu hapa kuna zaidi ya dumu ya mapipa 75, na mapipa 75 haya yanakadiriwa kuwa na zaidi ya lita 17,000 na kama 500 hivi.
Lakini pia kiongozi huyu akatumia nafasi hiyo kuonya wafanyabiashara wanaoendelea kutumia njia za magendo kuvusha bidhaa kwa kukwepa kodi.
Kila mtu ambaye anaishi kwa kutegemea mambo haya sasa anafikia ukingoni. Tunajua kule Mbweni kuna watu wanatumia ng'ombe, wanafanya biashara kwa kutumia ng'ombe, wamewafundisha ng'ombe, wanawafunga matela, wanawaingiza baharini, wanachukua madumu ya mafuta, sukari na bidhaa nyingine na kukimbiza pembezoni kwa ajili ya kupakia, kufaulisha kwenye magari mengine. Muda mfupi ujao tutawaita kuwatangazia tunaenda kugawa nyama ya ng'ombe hao wapi, kwa sababu hatuwezi kukaa na watu ambao hawafuati taratibu, wanawatumikisha wanyama kwenye biashara haramu.
Haya ni baadhi tu ya makazi ambayo yako pembezoni mwa fukwe ya bahari ya Hindi ni katika eneo la Mbezi Beach. Na kwa mujibu wa afisa mfawidhi wa kuzuia magendo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, anasema ni maeneo ambayo yamekuwa hatarishi sana kwa kupitisha magendo hapa nchini, na anaweka bayana ni namna gani waliweza kufanikiwa kukamata shehena hii ya mafuta ya diesel.
Mnamo usiku wa kuamkia tarehe 31 tulipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba kuna nyumba imehifadhi mafuta ya diesel ambayo yanasadikiwa kuwa na magendo. Kutoka siku hiyo mpaka hii leo, ili eneo tumeliweka chini ya udhibiti wa forodha. Kwa hiyo tupo katika taratibu za forodha kama alivyozungumza mkuu wa wilaya kwamba tunajiridhisha kama mafuta haya ni salama kwa matumizi.
Hii ndio nyumba ambayo imehifadhiwa mafuta haya ya dizeli ambayo yamekamatwa na kitengo cha kuzuia magendo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mpaka sasa bado watu ambao wanahusika na mafuta haya hawajapatikana. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.